Kwingineko, idadi ya waliopoteza maisha katika shambulizi la kigaidi la Dusit D2 hapa Nairobi mwaka mmoja uliopita imefikia 22 baada ya muuguzi Noel Kidaliza Amudavi kufariki dunia wiki jana.
Noel alipigwa risasi mara tatu tumboni wakati wa tukio hilo na katika muda wote wa mwaka mmoja amekuwa akitibiwa. Brenda Wanga amezungumza na familia ya marehemu na kuandaa taarifa hii.
Unapoingia katika nyumba hii unakutana na tabasamu inayokukaribisha katika picha hii. Kuna athari mbalimbali za uwepo wa mama na mke hapa, lakini ukweli wa mambo ni kuwa Noel Kidaliza hayupo tena baada ya kukata roho wiki iliyopita. Bernard Amudavi na wanafamilia wengine wako katika mipango ya mazishi. Noel alijeruhiwa vibaya mwaka mmoja uliopita katika shambulizi la kigaidi la Dusit D2 na tangu hapo amekuwa akitibiwa kwa mwaka mzima.
Siku hiyo alitoka asubuhi akaenda kazini vizuri kama kawaida, akasema wacha niende kazini.
Ni siku itakayobaki katika kurasa za kumbukumbu kwa familia hii. Noel ambaye alikuwa muuguzi katika jengo la Dusit D2 alikuwa amenusurika na mashambulizi ya kigaidi na alikuwa na fursa ya kuondoka katika eneo la tukio, lakini akaamua kubakia ili kumsaidia mgonjwa wake aliyekuwa akimhudumia.
Sasa sana anakuja naye mbio hawa watu. Huyu akatokea, terrorist akatokea akaanza kuwashoot, wakamshoot 3 bullets kwa tumbo na moja ikapita hivi. So akaanguka kwa maua, but Beatrice huyu walimmalizia hapo.
Ingawa Noel alinusurika na familia yake kupata matumaini kuwa hali yake ingeboreka, matumaini yao hayakuwa ya muda mrefu.
Sasa mimi naona ai hapo wale tulikuwa nao wamepona, na mimi the whole year nimeteseka every time na hospitali, sisi na wewe, sisi na wewe, but itakuwa sawa, but you have tried, you have tried. Nakushukuru umejaribu, but naona kama will not make it. Ndio after 1 hour akaanza kupass out.
Ilikuwa a sad, sad moment in the ICU bed. She was suffering, she was really suffering. And hata sijui how to explain the feeling.
Siku mbili baada ya kuvuka mwaka mpya, Noel alizidiwa na kukata roho huku akiiacha familia yake katika hali ya kuchanganyikiwa. Kifo chake kimepandisha idadi ya raia waliopoteza maisha mikononi mwa magaidi kufikia 22. Magaidi 9 waliuawa na maafisa wa usalama katika wakati wa shambulizi hilo. Na huku familia yake ikijiandaa kwa mazishi siku ya Jumamosi huko Nandi, wanafamilia wanasema wamewasamehe waliotekeleza ukatili huo, lakini kamwe hawatosahau. Brenda Wanga, NTV.